Unanishirikisha. Masuala haya umeongea. Alafu wewe nakuangalia sana mwanangu. Hii mara ya nne unajua. Juzi umepiga pale hela umekimbia, umepiga kona mbili tatu unakuja kurudi ushalewa, hela yetu umekula. Abi ananiona mimi namzunguka.
Sasa tunafanyaje?
Unatufanya wajinga sio?
Mimi tusha ndo nalala nje hivi. Tunafanyaje yani?
Hata tunafanyaje vipi? Unataka kuja kulala kwangu? Mimi nina mke kule.
Eh, sasa
Nikutaarifu tu nina mke na kashatoka mkoa, kesho anafika nyumbani. Sasa sijui utapata wapi. Yaani ah. Kila siku mwanangu tunakwambia. Juzi umetutapeli na Abi. Abi ananiona mimi kama nimemzunguka. Kumbe wewe mwanangu. Mimi hata sijui nakusaidiaje. Yaani ya.
Mkubwa.
Ehe. Nikusaidie nini?
Sawa. Sasa kaka, saidie mswaki. Hata na nguo kidogo za kubadilisha badilisha. Si unajua tena toka yatokea yaliyotokea. Hali imekuwa tete. Yaani unavaa shati mpaka kila mtu anajua kwamba wewe ndo yule, ndo yule, ndo yule, ndo yule. Unashindwa kubadilisha. Kwa nakuomba kaka, badilishe nguo.
Wewe sasa unapoteza kumbukumbu au kichwa chako hakiko sawa? Umesahau kwamba tulikubaliana kitu chote kilichopo ndani ni mali yangu, na hata nguo ukanisisitiza ni za kwangu. Mimi nguo zote nimeshavaa na hata hivyo nguo zote chafu. Sasa sijui unazungumza kitu gani? Hebu rudisha kumbukumbu zako.
Sasa kaka, wewe mwenyewe usingetumia akili ya kawaida tu. Yaani mimi nakupaje nguo, nakupangisha chumba, nakupa na vitu vyangu. Hiyo inakuwa wewe mwenyewe kwenye akili yako kweli inakuingia?
Akili ya ziada itakiwa utumie wewe na sio mimi. Mimi nimeishi kwenye makubaliano tuliyokubaliana. Sasa unapokuja kuniongelea hivyo vitu vya ajabu ajabu, mimi nakuwa sikuelewi. Sasa sijui tena Zungu amekutuma.
Yatoe hayo makubaliano, mimi nitafanya nini sasa? Nitafanya nini kaka? Nataka nipige mswaki pia na mswaki wangu utakuwa umeuchukua wewe maana yake, kwa sababu vitu vilivyokuwa ndani vyote vya kwako.
Na hata hivyo shukuru Mungu, maana mswaki wenyewe nilikuwa na mpango ndani ya siku 2 hizi ni uchemshe na wenyewe nipigie. Sio eh.
Ishakuwa guest. Nyumba yangu ishakuwa guest. Mimi mwenyewe sijai kuingiza hata mwanamke huko. Na nini shida? Inakuwa si nini yani ndio mambo gani? Nyumbani kwangu panageuka guest.
Oa.
Nani? Sema kaka nisikilize na kuomba nisikilize. Mimi hii sio guest, mimi nimekuweka sawa, nimefanya makosa kukupa chumba kukaa, lakini huwezi kuleta nini? Yaani mimi sije kuleta mwanamke hapa. Mizimu yetu inakataa mwanamke katika chumba changu.
Mswaki ndakusaidia.
Sawa, nisaidie. Nimekanyaga. Nimekanyaga sana mimi. Hivi wewe pombe, kwa nini usinishauri mimi vitu vizuri, unanishauri vitu ambavyo havina hata akili? Eh? Ah.
Hauna kingine hapo.
Kaka, shuka unafua? Yaani kwa hali hii misambwana. Unaweza kukuta shuka langu lina alama alama miezi 6 lina alama alama. Jitahidi kufua hata shuka kaka. Eh? Kitanda utakuja kukuta kimevunjika vunjika, eh? Kitanda chenyewe mimi nilikuwa nalala peke yangu.
We msambwanda huo tena unaweka mbwi. Bado ungekuwa unalala peke yako mbwi mbwa. Na sijui juzi, sijui.
Kwako kwangu hayakuhusu, hichi ni chumba changu kwa sasa. Kwa hiyo hata ukiongea, hata uongee neno gani, ni kujipotezea muda tu. Alafu kama mchawi, kitanda chake kimevunjika leo asubuhi. 3,000.
Jamani, kiukweli hii nyumba nimeridhika nayo. Nimeingia kila choo kusafi, jikoni kusafi. Kiukweli mmeendana na mawazo yangu.
Hapo sasa ni wewe tu madam.
Basi sawa. Ngoja nifike benki nikatoe pesa, nije niwape chenu nianze maisha yangu.
Yeah. Sawa, basi sisi tupo hapa nakusubiri.
Lakini hakuna majini majini, mimi naogopa bwana majini majini.
Hamna bwana.
Eh?
Hamna.
Karibu na kusikiliza.
Si unajua tena nilikuwa katika mizunguko yangu ya hapa na pale, nikaona sio vibaya nikutembelee mteja wangu tena. Si unajua tena.
Inaonyesha mcheshi sana wewe Zungu.
Ah ah. Yaani mimi unaona mimi? Ukiuliza huu mtaa mzima huu, mtu ambaye ameletwa katika huu mtaa na mimi Zungu, ananijua vizuri. Mimi kwanza na handle vizuri wateja, najali wateja wangu. Yaani mimi mteja wangu hawezi tena kwenda kutaka kuhudumiwa na dalali mwingine yoyote eneo hili zaidi yangu mimi tu. Yaani kiufupi niko full package.
Basi mimi nimefurahi sana. Sana.
Basi sawa, haina shida, ila ukijisikia ukiwa unahitaji chochote, wewe ukiwa unataka kwenda dukani, ukiwa unataka sehemu nzuri za kwenda kufanya shopping, si unajua tena mambo yenu. Wewe ni store, usisite kuniambia. Mimi nipo kwa ajili yako, mteja wangu, bosi wangu.
Basi Zungu haina shida.
Mimi niko kwenye mizunguko yangu. Hata mimi naendelea na mizunguko yangu.
Basi sawa, kwa chochote nitakupigia simu. Bye.
Kwa mwanangu Abi. Mwanangu mimi nina jambo. Nahitaji nikushirikishe hili jambo.
Sio mbaya ukanishirikisha kwa sababu wewe ni mwanamsaada. Jambo lako wewe, jambo langu mimi. Na jambo langu mimi, jambo lako wewe. Kwa hiyo hakuna budi jambo lako wewe kunishirikisha mimi.
Kweli. Na imani nikikwambia hili jambo utafurahi sana.
Unamkumbuka yule mteja ambaye nilimuuzia nyumba pale juu?
Ya, nakumbuka.
Ndugu yangu, sikufichi, nimetokea kumpenda yule mwanamke vibaya mno.
Wacha usiniambie.
Kaka. Yaani inafika stage sipiti, yani haipiti dakika bila kumfikiria.
Ujue mwanangu Zungu, siku zote mteja ni mfalme. Na mteja huyo ambaye ni mfalme hapaswi kuingiziwa masuala ya mahusiano. Ukishamuingizia mteja masuala ya mahusiano, unakuwa umepoteza uaminifu na yule yule mteja unakuwa umempoteza tena. Kwa hiyo katika idadi yako ya wateja unakuwa na yule umempoteza. Kwa hiyo kitu kama hicho mimi sikushauri kukifanya. Yaani ondoa hisia zako kwa yule mteja.
Ndugu yangu Abi, unaloniongea linaniingia akilini na ni la kweli. Lakini ndugu yangu, sikufichi, yule mwanamke ameingia kwenye vilindi vya moyo wangu. Yaani najua ni mteja wangu pia, najua pia yani napoteza vitu vingi, napoteza uaminifu, lakini kiukweli Abi, yule kumpoteza kwangu ni ngumu sana, itakuwa ngumu. Siwezi.
Zungu, amka ulipolala. Amka ulipolala. Mteja siku zote ni mfalme. Mteja hutakii kuingiza mambo ya mahusiano ndani ya mteja. Amka ulipolala. Hivyo sasa ndio unataka kufanya sisi madalali wote tuonekane watu wa ovyo. Hicho unachotaka kukifanya hicho ndio unataka kuonyesha umma wote sisi madalali ni watu wa ovyo.
Abi, mwanangu, nilijua labda nikikwambia hili swala utanishauri, utanieleza namna ya kumpata. Lakini mwanangu, nakwambia na unaanza kunikatisha tamaa mapema hivi. Akati wewe mwenyewe unajua jambo langu lako, jambo lako langu. Mimi nimefanya mangapi mambo yako ambayo yalikuwa tuseme hata hayastahili kujulikana na jamii. Mimi nimekufichia siri zako na nimeyafanya, nimeyabeba kama ya kwangu. Mbona kuna hili jambo langu hutaki kusimama na mimi ndugu yangu?
Zungu, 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 nimekuita mara tatu. Sio kila kitu ambacho unaweza kukifanya lazima ukifanye. Mteja atongozwe.
Unajua wewe ni mshikaji wangu sana, na mimi sitaki tugombane, ila huku tunapoelekea ndugu yangu sio salama.
Karibu. Asante. Karibu tena.
Haya. Ah, madam, mimi
Ila hapa nisije sikule chakula. Au hautumii kikoti. Mmezoea baga, pizza.
Hamna.
Basi karibu, ukitaka ukae hapo, ukae sebuleni kwenye makochi. Wewe tu.
Mimi nitakaa hapa hapa.
Ah, basi sawa.
Mimi hapa hapa tu nitakaa.
Haya, karibu. Kula. Mzungu. Asante sana kwa kampani yako. Mimi huwa sipendi kula peke yangu, nakuwa mpweke.
Usijali.
Ukijisikia mpweke tu muda wote na wakati wote unaweza kuniambia.
Kweli? Jamani. Ila Zungu.
Madam.
Mm?
Naomba nikulishe.
Sawa. Zungu, inaonekana wifi anafaidi sana. Vipi, kuna tatizo? Zungu, kuna kitu hakiko sawa? Basi naomba unisamehe kama nimekosea kusema hivyo. Sikuongea kwa maana mbaya. Basi kula. Kula bwana. Kula.
Na mazingira ni mazuri, nyumba nimeipenda kwa kweli yani.
Halo.
Halo?
Zungu. Samahani, utakuwa na muda nahitaji tule chakula cha usiku pamoja.
Basi sawa, haina shida, mimi nitakuwepo.
Okay, karibu sana.
Vipi, mbona tabasamu hivyo? Shemeji nini?
Ah, unajua ukimuelewa mtu siku zote huwaga ni ngumu. Lakini mtu akikuelewa inakuwa simple sana.
Ni kivipi sijakuelewa?
Tuachane na hayo ndugu yangu. Na imani nyumba umeiona na umeipenda.
Ah, nyumba nimeipenda, mazingira yako vizuri, ndani pako poa kabisa.
Basi haina shida. Ah, tungeenda tu kwa mwenye nyumba kufanya taratibu za malipo ili maisha mengine yaendelee ndugu yangu.
Ah, basi kabla tujaenda kwa mwenye nyumba tupitie benki nikatoe pesa afu ndo tuende moja kwa moja.
Haina shida bosi wangu, masuala ya maokoto hayo. Naona mida ya majeruhi jioni jioni. Baba mdogo. Ah, najua kuna issue nilikwambiaga kuhusu ule mpangaji ambaye nilimtafutia chumba. Sasa leo nimekuja na habari njema. Sasa mdogo unataka nini? Najua huwezi kuamini.
Habari njema si kheri, zimwage tuzione, tuzijue hizo habari njema zinahusiana na nini.
Lakini sasa ule mtoto sasa hivi anaelekea kibla mwenyewe. Mtoto kanyoka hivi.
Wewe ndugu yangu wewe, mimi nitaendelea kubaki katika engo yangu ile ile, siwezi kuegemea engo yako.
Najua wewe uniamini. Sasa nikwambie tu kwa taarifa yako. Jana nimetoka kula chakula cha mchana kwake.
Sio ni ujinga tu. Inategemea na kusupport katika mahusiano ambayo yanahusiana na nini. Kumbuka yule ni mteja. Kwa hiyo siwezi kukusupport katika huo ujinga unaotaka kufanya.
Sijui unanielewa.
Kwa hiyo mwanangu, mimi mahusiano yangu ni ya kijinga, au sio?
Sio kama ya kijinga. Yaani ndio kama nilikwambia.
Sasa kwa taarifa yako, leo kanialika tena chakula cha usiku. Nataka tutoke mimi na wewe twende tukale wote chakula cha usiku leo kwake, ili uamini, ujionee mwenyewe kwa macho yako mawili.
Yaani wewe unaalikwa wewe, afu na wewe unanialika mimi.
Mwanangu, wewe unaonekana uniamini. Wewe leo jioni twende ba mdogo. Wewe si uamini? Wewe si uamini? Twende. Ngoja nikaseti mambo. Nakupigia simu ba mdogo. Leo wewe na mimi wote twende ukashuhudie kwa macho yako. Maana sasa hivi siongei sana. Maneno kidogo, vitendo vya kutosha. Umenielewa? Nakupigia simu.
Haya, ngoja tuone.
Pole. Uko sawa lakini. Ngoja niambie rafiki yako anaitwa nani?
Ah, nilisahau. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Abi. Huyu ndo niko naye kwenye shughuli zetu za udalali. Abi, huyu ni rafiki yangu anaitwa Mwanza.
Nafurahi sana kusikia hivyo.
Abi, karibu sana.
Asante sana.
Kuleni, chakula kipo.
Ndugu yangu, na imani umejionea mwenyewe kwa macho.
Nimejionea kaka, ila mpaka sasa unafeli wapi? Kwa sababu namuona mtoto ameshakaa katika level, kama ni laini ya Tigo, minara ipo full, inahitaji service tu.
Abi, kila kitu kinahitaji process. Kuhusu swala la kumaliza liko chini ya uwezo wangu. Muda wowote kuanzia sasa naweza nikamaliza, lakini usijali pia, kwa sababu wewe ni mwanangu. Najua ulikuwa uniamini, lakini sasa hivi umeshaamini. Kwa hiyo sasa nitakuwa nakupa updates na nitakuwa nakupa taarifa kila kitakachoendelea.
Sasa hivi unatamba wewe tu.
Da, mwanangu wapi? Unajua hizi kazi za udalali, unajua kuna muda tunakosa hela, kuna muda tunakuwa na hela nyingi hazieleweki.
Ni kweli mdogo, kwa sababu hizi pesa ambazo zinapatikana katika harakati zetu kuna muda zinakuwa kama za majini. Unaweza ukapata nyingi, lakini zinakuelekea, haujui, zinapotea tu ghafla.
Kweli mwanangu. Hasa unajua nilikuwa na wazo. Ukizingatia sisi bado ni vijana, inabidi hela tunapata nyingi tuwe tunawekeza. Wewe unaonaje ndugu yangu?
Wazo lako ni zuri, wazo la kuwekeza ni zuri sana, hasa sisi vijana ambao tunaishi Dar es Salaam tunajiachia sana, tukipata pesa tunakula bata nini, lakini tunasahau kuwekeza, na kuwekeza ndo nguvu ambayo itatusaidia kesho na vizazi vyetu.
Kweli.
Baadaye tunakuja tunajilaumu, mchawi nani, mchawi nani, kumbe sisi wenyewe.
Halo?
Hello, Zungu. Samahani.
Mm.
Kama utakuwa na muda naomba uje nyumbani unisindikize tukafanye shopping mara moja.
Shopping?
Napenda kampani yako. Nitafurahi ukija.
Basi sawa.
Mbona cheka cheka ba mdogo?
Mwasi kanipigia, nataka nimsindikize kafanye shopping.
Wewe Zungu wewe, iko kizizi chako basi nikatie tu kidogo tu na mimi limadi nyota yangu ing'ae. Nyota ing'ae.
Ndugu yangu, kizizi gani tena? Hivi unadhani mimi ningekuwa na kizizi kaka, ningekuwa dalali? Ningekitumia nipate maendeleo, nipate hela ndugu yangu. Da.
Sasa si umetaka tu.
Hamna ndugu yangu, ningekuwa na kizizi mimi ningefanya maendeleo. Umesikia ndugu yangu? Acha nisichelewe, acha mimi niende niwahi. Alafu mimi nitakupigia.
Inabidi uwahi kaka, kwa sababu unaweza ukachelewa, baadaye ukanilaumu mimi ndio nimekuchelewesha, afu mzigo ukachukuliwa na mtu mwingine. Inabidi uwahi kaka, kwa sababu unaweza ukachelewa, baadaye ukanilaumu mimi ndio nimekuchelewesha, afu mzigo ukachukuliwa na mtu mwingine.
Hamna kaka, wewe anza kumuita shemeji kabisa yule.
Au sio?
Eh.
Haina hiyo.
Haina noma mwanangu.
Mwana kakota video kwenye mpira. Maisha haya.
Mwasi, asante sana kwa kunielewa mapema, kwa sababu wanawake wengi wanaamini mwanaume akikuelezea hisia zako mkiwa mna muda mfupi tangu mlipokutana, wanahisi labda unataka kumchezea, lakini nashukuru kwako imekuwa tofauti.
Usijali Zungu, nimekupenda na niko tayari kwa lolote ajili yako. Kikubwa tunakuomba usiniumize, naomba usitese hisia zangu. Najua ni muda mfupi na tumekutana ukiwa na kazi yako hii ya udalali. Umekutana na wanawake wengi sana kwenye kazi zako hizi za udalali. Nakuomba ujilinde kwa ajili yangu, usiniumize.
Naahidi kukupenda na hutokuja kujutia maisha yako yote.
Pia wewe ni mwanamke ambaye umerejesha furaha yangu ambaye ilikuwa imepotea kwa muda mrefu sana. Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Asante. Nimefurahi kusikia hivyo. Usijali. Ni jukumu langu kuhakikisha uko na furaha daima.
Asante.
Kwani mimi nilikukosea nini? Umesahau kabisa kama wewe ndio ulinifuata na kuniambia maneno matamu kwa unanipenda. Lakini leo hii mimi nashangaa simu zangu upokei, meseji zangu ujibu. Kwani mimi nimekosea wapi?
Sikia nikwambie kitu. Sio kila anayekula dagaa huwa anazipenda. Japokuwa wapo ambao wanakula kwa sababu ya kuzimisi.
Unamaanisha nini?
Niliishi na wewe kwa sababu nilikuwa sijapata mwanamke ambaye nampenda, mwanamke ambaye namhitaji. Lakini kwa sasa nimeshampata.
Zungu, ina maana mimi sikuwa mwanamke wa aina yako unaoipenda wewe?
Sioni haja ya kurudia maneno.
Sijawahi kukutana na mwanaume katili wa maneno kama wewe. Hivi unawezaje kumwambia mwanamke maneno hayo angali ulikuwa unalala naye kitanda kimoja?
Sioni ugumu wote wa kukueleza hili swala, kwa sababu tayari unaijua.
Zungu! Zungu! Zungu!
Odi.
Karibu.
Asante, mambo?
Poa, vipi?
Mzima, habari yako?
Kwema, mzima.
Samahani, nilikuwa namuulizia Mwasi.
Mwasi ametoka.
Ah, anaweza akarudi kwenye muda gani?
Oh, kasafiri jana.
Amesafiri?
Kwani hajakuaga?
Hajaniaga.
Inakuwaje mwanangu?
Ah, safi, inakuwaje?
Kama kawaida. Sijui Nongwa kinasemaje.
Kwa hivyo mdogo mdogo Mungu anasaidia. Angalau mdogo mdogo bado tunaanza sura.
Mbona unajibu kama mtu ambaye unaumwa au mtu ambaye upo katika siku zako? Sivyo kama nilivyokuzoea cha ukweli. Kuna shida gani?
Unajua wapi nikwambie kitu? Kwenye maisha kuna muda vitu vinakuja kwako ukihisi labda ni vitu vizuri, lakini ndo vinakuja kuharibu formula nzima ya maisha yako. Huwezi amini ndugu yangu, Mwasi kaondoka hajaniaga na sijamkosea chochote na sijui hata sababu ni nini. Na sijui hata ameelekea wapi ndugu yangu. Yaani hapa sielewi nifanyeje.
Mimi cha kwanza nikupe pole kwa sababu mapenzi yanauma sana ndugu yangu. Na cha pili, kwa nini Mwasi ameondoka bila kukuaga wewe ingali mlikuwa mnapendana?
Kaka, afadhali kungekuwa kuna kosa, ningejua nimemkosea Mwasi kitu hichi na hichi na hichi. Sijamkosea chochote ndugu yangu. Yaani sijamfanyia kosa lolote. Afadhali hata angekuwa ameondoka ningejua nimefanya kosa. Mwasi kaniacha, nimefanya kosa. Sijafanya kosa lolote kaka.
Kuna kitu nimekuwa nimewaza, nimepata jibu. Au inawezekana kitandani haumrizishi, ndio maana ameondoka, sio bure. Kwa sababu mwanamke ambaye anakupenda au mnapendana hawezi akaondoka hivi hivi, ingali wewe unampenda na yeye anakupenda. Hapo itakuwa kitandani hajaelewa show yako.
Hivi kweli kaka, hiyo inaniingia akilini kweli? Wanawake wote hapa mtaani wanaonipapatikia mimi, wanawake wote ambao wananililia mimi mtaa huu, nishindwe kumridhisha mwanamke mmoja kaka? Mwanamke mmoja mimi nishinde kaka?
Alafu kweli ila jitafakari kaka. Jitafakari, chukua hatua. Lazima kutakuwa kuna sababu tu.
Nimefurahi sana wewe kukubali kuhamia hapa. Nakukaribisha sana. Jioni kama upo nyumbani kwako sasa kuanzia sasa hivi.
Tano, nakupenda sana na niko tayari kwa lolote kwa ajili yako. Mpaka muona nimefika hapa na nimeamua kuondoka kwangu, jua kwamba nakupenda na nipo radhi kwa lolote.
Ninachotaka mimi ni ndoa tu. Mimi nataka nikuoe. Mimi sio sawa na vijana wengine ambao walitaka kukuchezea tu. Nimekuleta hapa ili nikuoneshe mazingira kwamba mimi nipo mwenyewe na sina nia mbaya ya kukuchezea. Kwa umri wangu niliofika, nahitaji mke kivyovyote vile. Kwa hiyo nahitaji uwe mama watoto wangu. Nategemea watoto kutoka kwako.
Usijali tena, nitafanya hiyo na nipo tayari kwa lolote. Nakupenda. Nimefurahi kusikia hiyo.
Sawa, karibu sana.
Wewe ulikuwa na mahusiano gani na Mwasi?
Mimi simfahamu kwa kweli.
Sasa inawezekanaje yeye anaondoka na muda huo wewe unahamia?
Mimi niliongea na dalali, nilikuwa natafuta nyumba. Akaniambia kuna mdada anataka ahame, ila anatakiwa arudishiwe kodi yake. So nikamrudishia kodi yake na mimi ndo nikahamia hapa.
Kwa hiyo ina maana humu ndani ameondoka na kila kitu chake.
Ndiyo, na vilivyopo hapa vyote ni vya kwangu.
Unaweza ukaniruhusu niingie?
Ukiwa na maana gani?
Nahitaji kuhakikisha.
Ina maana uniamini?
Mm.
Sawa.
Vipi? Mbona uko hivyo?
Kuna kitu bado kinaniumiza sana kichwa changu. Nawaza amewezaje kuchukua maamuzi ya kuondoka bila hata kunipa taarifa. Na mimi na yeye tayari tushakuwa wapenzi. Na bila hata kunipa taarifa wakati tumeanza mahusiano hivi karibuni.
Inawezekana kuna kitu utakuwa umemkosea. Sio bure.
Na imani hamna kitu ambacho nimekosea.
Pole sana.
Basi sawa, acha mimi niende.
Haya, karibu.
Habari. Asante, naomba tomato, naomba na soda na juice moja. Nakuja.
Zungu. Zungu.
Nakuaje ba mdogo?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Niambie ndugu yangu.
Hivi Zungu, nakumbuka mara mwisho nilivyoonana mimi na wewe, uliniambia kuwa Mwasi amesafiri.
Eh, da, Mwasi amesafiri ndugu yangu.
Ila Mwasi hajasafiri. Mwasi nimemuona kwa macho yangu mawili mwenyewe.
Mwasi umemwona wapi?
Nimemuona kwa Mangi.
Kwa Mangi? Kwa Mangi pale dukani?
Ya. Chopele. Chopele. Zungu, mbona ulitoka mbio baada ya kusikia habari za Mwasi?
Sasa ndugu yangu, umenipa taarifa za mtu ambaye namtafuta na unajua kabisa kiasi gani ninavyompenda. Sasa nikae nasubiri nini tena?
Sasa kaka, hata ukitumia akili zako za darasa la pili, mimi kutoka dukani kwa Mangi mpaka kuja kwako, na wewe kutoka nyumbani kwako kwenda dukani kwa Mangi, unategemea Mwasi atakuwa pale pale? Yeye amekuwa muuza duka. Yeye mwenyewe amekuja pale dukani kufuata mahitaji yake. Alipomaliza kuchukua mahitaji yake akaondoka anapoenda.
Unajua anapoishi?
Ha. Sasa swali gani tunaulizana? Mimi mwenyewe nimemuona tu, sijui anapoishi.
Hasa unaonana naye vipi mtu dukani afu hujui anapoishi?
Ha, we chizi nini we?
Karibu.
Bila shaka umetoka dukani.
Ndio.
Mwasi yuko wapi?
Mwasi? Kivipi yani?
Rafiki yangu Abi ameniambia ameenda dukani na amekutana na Mwasi. Na wewe umetoka dukani. Mwasi yuko wapi?
Hivyo kaka una kichaa eh? Toka lini mimi nikaa na ukaribu na Mwasi? Na duka liko moja.
Kwa mimi nina kichaa. Sawa. Najua kila kinachoendelea.
Yaani wakaka wengine bwana ni ving'ang'anizi.
Mwasi. Afadhali nimekuona. Nina shida na wewe.
Ongea shida yako na kusikiliza.
Mwasi, kwa nini umehama pale ambako ulikuwa unakaa bila hata kunijulisha? Na unajua kabisa mimi na wewe tupo kwenye mahusiano. Lakini umeondoka bila hata kunishirikisha na mimi na wewe ni wapenzi.
Zungu, sio lazima sana kila ninachokifanya nikushirikishe, umenielewa? Maamuzi yangu ya mimi kuondoka bila kukuambia hayakuhusu. Ongea shida yako na kusikiliza.
Mwasi, kuna kitu gani mimi ambacho nimekukosea wewe? Niambie basi kama kuna kitu nimekukosea, niambie mimi nijirekebishe, niambie Zungu umenikosea hapa hapa na hapa ili nijue nijirekebishe.
Zungu, naona hauna point ya kuongea. Na kama hauna cha kuongea basi mimi naongea. Nisikilize kwa umakini. Mimi ni mke wa mtu. Naomba ukae mbali na mimi. Fanya kama hakuna kilichotokea Zungu. Naomba ujiheshimu. Yaani tukionana popote fanya kama haunijui hatujuani. Umenielewa? Sio Mwasi uliomzoea. Na kuchukia.
Mwasi. Mwasi. Mwasi.
Kwa hiyo ulipokuwa umeanza naye mahusiano alikuwa ameshaolewa au baada ya kuanza naye mahusiano ndo amekuja ameolewa?
Ndugu yangu, hata mimi niko kwenye dimbwi zito la maswali. Kiufupi sielewi chochote. Lakini mara mwisho nilivyoonana naye ameniambia tu kwamba hataki kuniona na nikimuona nimuheshimu tu na nifanye kama hakuna kilichotokea. Pia chingine akaniambia kwamba yeye ameshaolewa. Kwa hiyo sasa hapo hata mimi sijui kama kaolewa muda gani, kaolewa lini, sielewi.
Hapo rafiki yangu, unachotakiwa ni kupeleleza, kwa sababu haiwezi kuwa kwa muda mfupi Mwasi akachumbiwa na pia hapo hapo akafunga ndoa. Hapo lazima kutakuwa kuna kitu kinaendelea bila wewe kujua.
Lakini hivi ile siku ambayo ulikutana naye dukani alikuwa na nani?
Ile siku ambayo nimekutana naye pale dukani kwa Mangi, mimi nilimuona alikuwa peke yake. Tena alikuwa anachukua mahitaji. Labda inawezekana alikuwa anachukua mahitaji ili mradi akampikie mumewe.
Asa huyo mume wake anaweza akawa ni nani?
Mimi na wewe hatuwezi kujua. Hapo kilichobaki ni wewe kufanya juhudi za kumpeleleza ili mradi kujua ukweli wote unaoendelea.
Ndugu yangu, na imani nyumba umeiona kutoka ndani mpaka nje pia.
Ndio.
Na mwenye nyumba mwenyewe ndio huyo hapo.
Sawa sawa. Niseme kwanza asante. Alafu kiukweli nyumba mimi nimeipenda na ni nzuri sana. Lakini sasa kutokana na uwezo wangu kwa sasa nilikuwa naomba uongee naye anisaidie hata kwa nusu bei.
Na imani mwenye nyumba mwenyewe amesikia, kwa sababu tuko naye hapa, tusikilize na yeye maneno yake.
Ndio.
Kiukweli mimi huwa naanza kupokea kodi ya miezi 6 na kuendelea. Kodi ya miezi 2 sipokei, nitakusaidia tu labda kodi ya miezi 3.
Hivi Zungu, kwa nini umeamua kubadilisha namba wakati ile namba yako ya zamani ndio wateja wengi sana wanaifahamu?
Nimeamua kubadilisha namba kwa sababu nahisi tena sitaki kufanya hii kazi ya udalali. Nataka niachane na hii kazi ya udalali kwa sababu imenisababishia maumivu ambayo tangu nizaliwe sijawahi kupata.
Kwenye hilo Zungu, naona umefeli, kwa sababu hauwezi ukabadilisha namba kwa ajili ya mahusiano. Kila kazi ambayo utakaoenda kufanya mpya, lazima changamoto kama hizo utakutana nazo, kwa sababu utaanzisha mahusiano mapya. Ukianzisha mahusiano mapya, mwanamke utagombana naye, unataka kuniambia, na hapo pia utabadilisha namba. Kwa hiyo utabadilisha namba mpaka lini? Kwenye hilo rafiki yangu umefeli sana. Wazungu, yule ex wako yule.
Ngoja ngoja mara moja nikaongee naye. Samahani kwa kukuita. Na maongezi na wewe kama dakika moja tu.
Unataka kuongea nini na mimi? Hivyo ni mwanaume wa design gani? Umesahau yale maneno ulionipa siku ile, sio? Hivi unadhani mimi nimesahau? Wewe umetupa ganda, mimi niloliokota bado na kumbukumbu. Yes baby. Nakuja mchumba wangu. Si unajua jinsi gani ninavyokupenda baba yangu eh? Haya poa. Sikia nikwambie. Sina muda wa kupoteza hapa.
Vipi mwanangu?
Kama kawaida kaka.
Wakaa. Mwanangu, mimi nina jambo. Huwezi amini nimekutana na Mwasi, lakini nimemkuta ana bonge la tumbo mwanangu. Yaani ni ule ujauzito wa kujifungua leo kesho.
Sasa hapo cha ajabu ni kipi? Kwa sababu toka uachane naye takriban miezi 7 sasa. Na pia isitoshe yule ni mtoto wa kike. Ulitegemea kwamba ukiachana naye asipate mwanaume mwingine wa kumpa mimba.
Lakini unajua kwa hiyo ina maana kipindi uko na mimi kuna mwanaume mwingine alikuwa anatembea naye, kwa sababu ile mimba ni kubwa.
Chaupele, hebu achana na masuala ya mahusiano. Jaribu kufocus katika maisha, kwa sababu maisha ya sasa ni magumu sana. Kwa hiyo unanishangaza sana kila muda ukiwa unawaza mahusiano. Na pia yaliyopita si ndwele, tugange ya mbele, kwa sababu unavyozidi kila muda kumwaza Mwasi, mwisho wa siku utakuja kuwa chizi. Nitakukosa mimi my friends.
Ila kweli, lakini hawa wanawake. Samahani sana dadangu.
Bila samahani.
Hivi una ukaribu gani na Mwasi?
Mwasi ni wifi yangu.
Yaani kakaako amemuoa Mwasi?
Yeah.
Ila mi unajua ni mwenyeji sana maeneo haya, lakini kaka yako sijawahi kumuona hata siku moja.
Kakaangu anaishi nje ya nchi, anaishi South Africa. Na ndio maana ni mara chache sana kumuona hapa mtaani, kwa sababu huwa anarudi msimu na msimu.
Ah. Sasa kama kaka yako yuko South Africa, wamekutana vipi na Mwasi?
Kuna siku tulikuwa tumeenda supermarket mimi pamoja na kaka. Kaka ndipo alipomuona wifi yangu Mwasi, na ndo mapenzi yao hapo yalipoanzia. Kwani kuna shida yoyote?
Hamna. Iza tu.
Ni salama.
Hamna shida kabisa. Haya, asante.
Haya.
Asante sana kwa kunielewa mapema, kwa sababu wanawake wengi wanaamini mwanaume akikuelezea hisia zako mkiwa mna muda mfupi tangu mlipokutana, wanahisi labda unataka kumchezea, lakini nashukuru kwako imekuwa tofauti.
Usijali Zungu, nimekupenda na niko tayari kwa lolote juu yako. Kikubwa tunakuomba usiniumize, naomba usitese hisia zangu. Najua ni muda mfupi na tumekutana ukiwa na kazi yako hii ya udalali. Umekutana na wanawake wengi sana kwenye kazi zako hizi za udalali. Nakuomba ujilinde kwa ajili yangu, usiniumize.
Ina maana Mwasi aliamua kuondoka kwangu kwa sababu amepata mwanaume mwenye pesa anaishi South Africa. Maana hamna kosa nililomfanyia, au kwa sababu sina pesa. Lakini si angeniambia tu kama tatizo ni pesa. Ila kiukweli watu ambao hatuna pesa tunadhalilika sana na tunapitia maumivu makali sana kwenye mahusiano. Hivi ni mimi tu au hata kwa wenzangu ndo iko hivi? Mbona napitia maumivu makali sana Mwasi. Ah.
Vipi jamani?
Kwema, nakwaje?
Sawa. Kwema. Kwema. Mimi nilikuwa natafuta nyumba na nimeelekezwa hapa ndo kuna madalali.
Dalali huyu hapa.
Mbona nimeelekezwa dalali ni wewe Zungu?
Nimekwambia dalali huyu hapa.
Kaka, natafuta chumba na sebule, naweza nikapata kwa leo hii?
Na chumba sebule hapa kwa sasa mimi sina. Ungekuwa nataka single kweli. Sasa hapa chumba sebule.
Mpeleke pale kwa mzee Shah, kuna chumba sebule pale. Na imani akijapata mteja mpaka sasa hivi.
Tuanze pale kwa mzee Shah.
Hongera, lakini pia pole.
Asante.
Bahati nzuri amefanikiwa kujifungua mtoto wa kiume na sasa tupo naye tunamfanyia uchunguzi zaidi. Atakapokuwa tayari tutakuletea. Basi sawa, usijali, pumzika. Tutakuja kuangalia tena baadaye. Haya, sawa. Pole.
Samahani dada.
Bila samahani.
Nimepata taarifa kwamba Mwasi yuko ndani amekuja kujifungua.
Ndiyo.
Vipi, ameshajifungua?
Tayari ameshajifungua na sasa hivi amepumzishwa, yuko mapumziko.
Ah. Anatoka saa ngapi?
Vipi kaka, kuna shida?
Asante.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Hongera.
Asante.
Lakini wifi, kuna mtu huwa anakufuatilia mara kadhaa na hata amenifuata pia kuniuliza taarifa za kuhusu wewe kujifungua.
Anaitwa nani?
Anaitwa Zungu.
Zungu?
Unajua mwanangu Abi, kuna kitu bado kinanisumbua sana kichwa changu. Hata kama natakiwa kubali hili swala, lakini sio kirahisi. Unajua Mwasi amejifungua.
Hilo ni jambo zuri sana, kwa sababu cha muhimu hapo ni yeye kujifungua salama. Na pia mbona umenipa hizo taarifa afu unaonekana ni mtu ambaye mwenye majuto, yaani kama hujapenda kitendo cha Mwasi kujifungua.
Kaka, lazima niwe na majuto. Hivi unahisi muda mfupi ambao nimeachana na Mwasi, alafu nakuja kusikia yuko una mahusiano na mtu mwingine, tena sio mahusiano, ameolewa. Wewe unahisi kwamba huyu mtoto ambaye amezaliwa atakuwa ni wa huyo mwanaume mwingine?
Muda mfupi ambao wewe umeachana na Mwasi afu Mwasi kapata mwanaume mwingine, mimi nadhani kwamba kabla hajaanza mahusiano na wewe alishakuwa na mahusiano hapo awali ambao alikuwa kwenye ndoa, ila aliamua kuchepuka tu. Huwezi jua ndoa yake ilikuwa na migogoro gani. Kwa hiyo kwamba alivyoona ndoa yake ishakuwa sawa kama hapo awali, akaamua kujisogeza kurudi kwa mumewe. Ndio maana unaona kwa muda mfupi ameachana na wewe, mara ameolewa. Na kuhusiana na swala la mtoto, inawezekana kwamba mtoto pia akawa ni wa huyo mwanaume wake ambaye yupo ndani ya ndoa na wala sio wewe. Kwa hiyo cha kufanya hapo ni kuchunguza kwa makini kwamba ujue mtoto wako au wa yule mwanaume mwenzako.
Sasa hamna shida, mimi nitalifanyia kazi.
Sawa, jitahidi kwenye hilo.
Samahani sana dadangu kwa kukusimamisha hapa, lakini kuna swala moja nilikuwa nahitaji unisaidie.
Shida gani?
Najua Mwasi amejifungua na kama nilivyokuambia mwanzo, mimi ni rafiki yake tu, usinichukulie vibaya, na sikubahatika kuja kumuona mtoto, lakini nilikuwa na ombi kama kutakuwa kuna uwezekano uende ukampige picha mtoto afu uniletee picha, na hii ifanye kama kazi pia, nitakupatia kiasi cha pesa chochote utakachohitaji.
Kama ni rafiki yako, kwa nini umeshindwa kuja kumuona nyumbani alipojifungua mpaka utake picha ya mtoto?
Unajua wewe ndio uko karibu na Mwasi. Wewe unaweza kufanya hiyo kazi, ndio maana nimekutafuta wewe.
Sawa, nitafanya hivyo. Nitakupata wapi na ni muda gani ili niweze kukuletea hiyo picha ya mtoto?
Mimi na wewe tutakutana pale pale dukani. Pale pale dukani tutakutana. Mida ya jioni itakuwa mizuri sana kuonana.
Sawa. Niahidi na isiwe kwa ubaya. Ni kwa nia njema.
Hamna shida.
Wifi, umeshindaje?
Nimeshinda salama.
Wifi, Zungu ni nani yako?
Zungu ni ndugu yangu. Vipi kwani?
Wakati naenda dukani nilikutana naye na ameniambia nimpige mtoto picha nimpelekee.
Amekutuma uje mpige mtoto picha?
Na ameniambia ni kama kazi. Lakini mimi nimeona ni vyema nikwambie wewe wifi yangu kwa sababu usalama wa mtoto ni kitu muhimu sana.
Inawezekana. Maana nilipojifungua kuna ndugu yangu hata mmoja ambaye anafahamu hiyo. Na huenda nataka kupata uhakika kwa kupitia wewe.
Sawa wifi. Nipo makini ndio maana aliponiambia kuhusu swala la kumpiga mtoto picha, nimekuja kukupa taarifa. Aya basi mimi naenda ndani.
Msalimie auntie. Haina shida ila kuwa makini naye. Sitamani ajue chochote kuhusu mtoto. Ukifika muda wa kumwambia, mimi nitawaambia ndugu zangu.
Sawa, hamna shida.
Zungu, kwa nini lakini ni mgumu wa kuelewa? Mungu amekuumba ukiwa na akili timamu. Unajua baya, unajua zuri. Kwa nini hujui kukataliwa wewe? Zungu, mimi ni mke wa mtu. Naipenda ndoa yangu na inahitaji pia amani yangu. Alafu nikwambie kitu. Wakati mimi niko na wewe haikumaanisha kwamba nilikuwa sina mtu. Nilikuwa tu na ugomvi mimi na mume wangu. Na nilikutumia kama mwamvuli kipindi cha mvua. Sasa hivi mvua hamna, hauna thamani tena kwangu. Kwa naomba please kuwa muelewa basi. Niache na amani ya ndoa yangu. Au unataka nini kwangu? Kwani lakini king'ang'a wewe? Wewe kaka hujui kukataliwa? Au unataka mpaka nifanye fujo, nikuue, nikuzuru? Nakwambia basi kwa amani na upendo. Nielewe Zungu.
Niache basi. Unataka nini? Na kingine nilikuwa nimesahau. Yule mtoto sio wa kwako.
Asa mbona mimi sijakuuliza chochote kuhusu mtoto?
Acha kunifuatilia. Usitake kuniharibia ndoa yangu. Nimekuambia kwa ustaarabu. Acha kuwa king'ang'a.
Abi. Abi. Ah.
Familia.
Ba ndugu.
Oya.
Ujambo?
Fresh, karibu sana.
Asante ndugu yangu, lakini simchoki. Ndugu yangu, unajua kuna kitu nimekaa nikaona hili jambo nilianza kushirikisha tangu mwanzo, kwa nisikufumbie macho nije nikwambie. Unajua mwanangu Abi, kuna maneno ulikuwa unayaongea mwanzoni nilikuwa nachukulia kama upuuzi, lakini naona sasa hivi ananiingia vizuri kichwani mwangu. Unajua nimekutana na Mwasi, lakini Mwasi maneno aliyoniambia kaka, Mwasi ameniambia kwamba kabla ya kuwa na mimi alikuwa na mwanaume mwingine ambaye yupo naye kwenye mahusiano, na ndo huyu mwanaume ambaye sasa hivi yupo naye tena. Yaani ina maana kwamba hapa katikati kuna sintofahamu zilitokea kati yao, walikuwa na kama mkanganyiko hivi, walikuwa na sintofahamu. Kwa hiyo kuwa na sintofahamu, ikabidi yeye atoke nyumbani kwake akapange, ndio kuanzisha mahusiano tena na mimi. Lakini baada ya nyumba yake kuwa sawa, nyumba yake kuwa na amani, ikabidi tena arudi kwa mume wake.
Zungu rafiki yangu, hilo jambo mimi nililitambua muda mrefu tu, na Mwasi alikuwa anakutumia wewe kama mwamvuli pale mvua inaponyesha, lakini mvua inapokata anakurudisha ndani. Na alichokifanya yeye baada ya kumaliza migogoro yake na mwanaume wake, wewe akakuona sasa hauna maana, akakuweka pembeni, akaendelea na mahusiano yake.
Lakini unajua sawa, ila mbona kama kuna kitu, yani kama kuna kitu, yani inawezekanaje? Yani unajua bado na maswali, inawezekanaje mtu ambaye yupo kwenye mahusiano au yupo kwenye ndoa afu akatembea na mtu mwingine nje?
Hilo ni jambo jepesi sana, hasa kwa watoto wa kike. Anawezekana akawa yupo katika mahusiano ya ndoa kabisa, ila akatembea na mwanaume mwingine ambaye yupo katika mahusiano na yeye pia anajua. Na isitoshe pia mwanamke huyo huyo anaweza akawa yupo katika mahusiano akatembea na mwanaume mwingine ambaye pia hayupo katika mahusiano. Vyote vinawezekana. Na pia isitoshe akaja kulala katika kitanda ambacho cha mwanaume wake kile kile anachofanyia nacho mapenzi mwanaume wake, akamchukua mwanaume mwingine akaenda mule mule. Au ndo wanaitwa wanawake. Kwa hiyo kinachotakiwa hapo, sisi wanaume kabla hatujaanza mahusiano, inabidi umchunguze mwanamke wako, huyu na ambaye anaenda kuingia naye katika mahusiano yupo vipi, ili mradi usikosee mwanamke. Wanakwambia kosea vyote, ila usikosee mwanamke wa kuoa. Na pia vitabu vilisema kwamba, au Mwenyezi Mungu anakwambia wanawake tuishi nao kwa akili, alikuwa na maana kubwa sana. Na wewe hapo mwanangu, nakuona kabisa upo katika dimbwi kubwa sana la majonzi. Wewe kama mwanaume unatakiwa ujikaze sasa, kwa sababu yashatokea, hakuna namna. Na ndio maana wanamuziki mmoja aliimba kwamba wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika.
Mateso, mateso, kuhangaika.
Naona hapo kabisa unajifanya unanisapoti kuimba nyimbo, ila moyoni mwako kuna kichaka cha maumivu, ila unatakiwa ujikaze. Huo ndio wanaume.
Kweli kaka. Basi acha mimi niende kwa sababu nilikuja tu hapa kukupa taarifa. Unajua ni mshikaji wangu na tangu tunaanza hili swala wewe nilikuwa nakushirikisha. Ndio maana nikaona basi si itakuwa si vibaya nikija nikikupa tena taarifa kwa stage niliyofikia. Kwa hiyo mwanangu, mimi acha tu niende.
Basi sawa, mimi mwenyewe niko kwenda juu, ni vizuri umenipitia, tupige misele.
Wanaume tumeumbwa
mateso, kuhangaika.
Karibu. Pita. Wewe ni nani amekuelekeza hapa kwangu? Na umefuata nini? Hivi Zungu, kwa nini wewe sio muelewa? Unataka nikupige kisu nikuue nipate kesi ya mauaji, si ndio? Kwa nini unapenda kunifuatilia? Hebu niambie unataka nini kwangu?
Nimekuja hapa kumuona mwanangu.
Mimi sina mtoto na wewe. Naomba ukae mbali na maisha yangu. Kaa mbali na mtoto wangu. Kwa nini unapenda kujipendekeza wewe?
Nimekuja kistaarabu. Naomba nimuone mtoto.
Elewa Kiswahili, sijazaa na wewe. Tambua mimi ni mke wa mtu. Acha kufuatilia maisha yangu Zungu. Nitakufanya kitu kibaya. Naomba uondoke.
Sawa, mimi naenda. Lakini tambua hiyo ni damu yangu. Hauwezi kunidhulumu.
Damu yako na nani? Wewe unataka unitafutie kesi, nitakuua nakwambia. Kama wachawi. Hey, wow. Wow. Baby, I miss you.
I miss you too.
Pole na safari mpenzi.
Ah, asante.
Jamani. Karibu sana.
Ah, asante.
Haya, kuja.
Ah.
Mpenzi. Utakula uoge au uoge ndo utakula?
Nina shauku ya kumuona mtoto kwa sababu hata niko safarini, namuomba Mungu nifike haraka nimuone mtoto wangu.
Mtoto utamuona tu amelala. Mimi nimekumiss zaidi.
Ah, basi sawa, kwa sababu tu. Karibu. Karibu. Wewe. Mbona sielewi?
Anajua nilichokifuata.
Najua nini?
Nataka nimuone mtoto.
Mtoto gani? Mimi na mtoto na wewe au una kichaa? No, mimi simjui. Na sijui ametokea wapi.
Unamtaka mtoto? Mtoto gani? Eti. Umefuata nini?
Anataka kunidhulumu damu yangu.
Mume wangu muongo, mimi hata simjui.
Hebu keti hapo. Ah. Anataka kudhulumu damu yako kivipi?
Si uongee ukweli.
Ukweli gani nataka niongee? Au mnatumwa kwa ndoa za watu?
Eti. Kwani una mtoto na huyu?
Anataka kunidhulumu damu yangu.
Damu yako?
Najua wewe ni mwanaume wake ambaye unaishi naye sasa hivi. Lakini kabla ya kuwa na wewe alikuwa anakaa na mimi. Na aliondoka kwangu akiwa ni mjamzito. Na hata huyu mtoto aliyejifungua na imani mtoto atakuwa ni wa kwangu.
Hebu kamlete huyo mtoto. Bwana, ukinidanganya na kuua tena, na kuua kimya kimya, wazazi wako watakutafuta na wasikupate maisha yote. I say.
Nina uhakika na ninachokisema.
Mume wangu, samahani, naomba unisikilize.
Sitaki kusikia kitu chochote kutoka kwako, wala sitaki kusikia jambo lolote kutoka kwako. I say. Sasa ingia ndani, chukua kila kitu kinachokuhusu, toka, nenda kwenu, alafu talaka itakufuata. Sitaki kusikia kitu chochote, toka. Toka!
Habari ndugu jamaa, marafiki na mashabiki. Kwa majina naitwa Samson Daudi na jina langu la kikazi mnanifahamu kama Chaupele, na alkadhalika wengine wananifahamu kama Zungu Snei, wengine wananifahamu kama Zungu wa Dar es Salaam. Niko hapa natoa shukrani zangu za dhati kwenu wote ambao tulikuwa sambamba kwenye series yangu ya mtoto wangu kuanzia tumeanza mpaka tumemaliza. Nina habari njema zaidi, na habari njema yenyewe ni kwamba mwisho wa jambo hili ni mwanzo wa jambo lingine, na nina maana ya kwamba tumemaliza mtoto wangu na sasa hivi tunakuja na series nyingine mpya ambayo itakuwa hot, itakuwa moto zaidi ya hii iliyotoka. Kikubwa ni kwamba naomba support yenu, kwa sababu bila nyinyi siwezi kuwa mimi na bila nyinyi siwezi kufika popote. Naomba sana support yenu, niko chini ya miguu yenu ndugu zangu. Pia naomba msisahau kusubscribe. Pia kuna series ambazo nilizifanyaga muda uliopita, unaweza ukapita kwenye chaneli yangu ukaendelea kuangalia, ikiwemo Mwizi wa Kijiji, hii mtoto wangu, huku tunaisubiri hii series yetu mpya. Muda si mrefu utaanza kuiona kwenye akaunti yangu hapo. Kwa hiyo stay tuned, bando lako make sure una bando. Asante sana Watanzania wa Afrika na dunia nzima kiujumla kwa support mnaonipatia. Thank you so much. I love you.